Riba kanta glory site raba kanta kuri ndrobo site glory site. Baba, natumaini endapo nikisema amen, natumaini uende kutenda sawa na kadri na miujiza yako, ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Somebody say amen.
Amen, amen, amen.
Haya.
What time is it?
Hi, what's up, my people? It's your boy Moya David One and
Hello, hello. I go by name of Hello.
Okay, let's go.
TV Media.
Hello guys, welcome back into Van TV Media. Guys, we are here at the Magongo place. Twapiga story kiasi mtaani manze, kuongelea ile issue manze, swala ambalo linasumbua sana Wakenya sana. Watu wanaongea sana kuhusu kukatwa mshahara, kwa sababu serikali imesema inataka itakuwa inakata mshahara wale wafanyikazi ili iweze kukimu ama iweze kujenga affordable housing. So imebidi nitembee mtaani manze niulizie hawa wakazi wa hii area watuambie, je, wanakubali hilo swala la serikali kukata mshahara? Na niko hapa na mmoja hapa, nipatana na mmoja hapa ambaye ni mkazi wa hapa Magongo. Nataka atuelezee kuwa yeye je, anakubaliana na hilo swala. Ujambo bro?
Salama bro.
Yeah, kwa majina?
Kwa majina naitwa Linus Mwazumbi Kisombe. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nashiriki hapa TOG Temple of Grace.
Yeah.
Kwanza wacha tuweke Mungu mbele kwanza.
Yes.
Sawa?
Kabisa.
Umelala salama, ni kumpa Mungu asante. Sasa naenda nikiomba ndio sasa nitoe maoni yangu. Baba, ni katika jina la Yesu Bwana, umeona mahali tumekutanika hapa Bwana. Baba, ni kwa neema yako wewe mwenyewe. Twaenda tukukupa asante Bwana. Rishi ariba kanta glory site. Raba kanta kuri ndrobo site glory site. Baba, natumaini endapo nikisema amen, natumaini uende kutenda sawa na kadri na miujiza yako, ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Somebody say amen.
Amen, amen, amen.
Haya.